Mashati Day imelipa, alama tatu zimerudi nyumbani, wananchi wamevaa mashati na mwenye huyu hapa naye ana shati lake hapa. Hili shati tupe kwanza sifa hili shati.
Sifa zake? Shati limetoka mbali ili shekhe, maalum kwa ajili ya shughuli ya leo. Tuseme alhamdulillah bwana, siku nzuri, wananchi wameitikia vizuri, wamekuja kwa wingi, wamevaa mashati yao, wamependeza. Ni jambo la kuvutia kweli kweli, na Mwenyezi Mungu ametujalia, mchezo umekuwa mzuri, tumeondoka pia na pointi 3. Kwa hiyo hili limekwisha, tutazama mchezo unaofuatia sasa.
Limekwisha hili ambalo limetupa alama tatu. Coastal leo walikuja kama wana miadi nyingine, sio Coastal hawa tunaowajua wanaocheza kwenye mechi zao.
Mimi nawaelewa Coast kwa sababu wanapambana kwenye vita kubaki nafasi nzuri, wasiteremke ligi kuu. Kwa hiyo the more unaifanya mechi kwa open, ukafunga magoli mengi, pengine inaweza kuja kuathiri baadaye. Kwa mimi nawaelewa nyakati kama hizi unapocheza dhidi ya Yanga, ni vitu gani utakuwa unavitafuta kama mwalimu wa timu pinzani. Wamefunga goli moja, wamepoteza point 3, lakini goli moja lilofungwa leo kwa wao linaweza kuwa message nzuri. Wana technical bench mpya, kwa wanaweza kuinuka na morali kwenda kwenye mechi inayofuatia. Wachana Singida, nasikia mechi inayofuata.
Kazi ipo. Mbali na hapo, hali nimezungumza na kapteni Mwamnyeto, amesema mchezo huu alama tatu hizi zimetuwekea akili nzuri kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Azam FC.
Yes. Kisaikolojia pia ni nzuri kwetu sisi. Tungeshinda goli nyingi hapa, pengine concentration ingepungua. Unaposhinda moja, maana yake unapata ujumbe kwamba ligi ni ngumu na watu wanapambana, na hizi mechi za mwisho ni ngumu zaidi. Kwa naamini pia players wakirudi kwenye uwanja wa mazoezi, yako mengi watakwenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuimprove kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Azam Football Club.
Mwisho, kila mwananchi ambaye amekuja hapa afocus na nini kuanzia sasa tunapotoka uwanjani?
Tunakwenda Azam Complex tarehe 10, ni mechi dhidi ya Azam FC. Mechi itakuwa saa 1. Niwaombe sana mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi Azam Complex. Kimsingi ni mechi nyingine ngumu ambayo inaweza kuamua hatima yetu ya msimu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tujitokeze kwa wingi sana, tuwashangilie players wetu, tupate matokeo kwenye mchezo huo. Niwaombe sana wana Yanga, kuanzia leo matawi yote ya Yanga Tanzania nzima na nje ya Tanzania tuanze maandalizi kuelekea mchezo Azam. Sio mchezo mwepesi. Akili ile ile ambayo tungeiwaza labda kucheza na Mamelodi, akili hiyo hiyo tuiwaze kwa Azam Football Club, kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kuwa na maamuzi na furaha yetu msimu huu. Kwa hiyo twendeni kikubwa, twendeni kwa ari kubwa, naamini inshallah tutapata matokeo mazuri pale.
Ali, tumalizie, tutakuwa tumtendei haki Profesa Pacome, tuzo ya tatu mfululizo ya Man of the Match.
Mfululizo, yes. Yes, nimemuuliza hapa ameniambia ya 3 mfululizo na ya 6 kwa Pacome.
Pacome amewaka.
Sidhani kama kuna mchezaji amechukua tuzo nyingi kulinganisha na Pacome. Ni viashiria vya most value.
Player MVP.
Asante.
Anazungumza hivyo mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, viashiria vya MVP. Pacome huyo ndo nyota zinaanza kutabiri kwamba anaweza kuwa mchezaji bora wa msimu. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Harrison Shemoka, na hii ni Yanga TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.